Miradi hii ni miradi ambayo kama tulivyosema mwanzo ilijengwa mwaka 2014, lakini ukweli wenyewe haikuweza kutoa maji kwa kipindi chote hicho, na iliharimu takriban shilingi bilioni 1.7, na serikali ilitoa pesa hiyo kwa nia njema kwamba wananchi waweze kupata huduma maji safi na salama. Lakini bahati mbaya sana wale waliopewa fursa kwanza ya kusanifu miradi na ujenzi wa miradi haufanya kazi yao iliyostahili. Kwa mfano hapa kulikuwa pamejenga gabion zile zote zimeziliondolewa, na maeneo mengine kule vilikuwa vyanzo hakujengwa vizuri. Baada ya kuliona hilo, tukaamua kwamba tujenge vyanzo vyetu hivi, tupitie upya alafu tuvijenge, na tumevijenga sasa kwa wataalamu wa ndani na kazi imemalizika kwa takriban milioni 325. Kazi inayofuata sasa, kwa sababu maeneo yote haya hayana umeme, maeneo yote haya yanaendeshwa kwa kutumia diesel generator. Tumeamua kwamba tayari tubadilishe kutoka mfumo wa diesel generator tuweke kwenye sola. Bahati mzuri sana hapa tulipo tayari wameshapata ufadhili wa UNICEF. UNICEF wamekubali kufunga sola na pesa imeshafika makao makuu ya RUWASA, na mradi wetu ule mwingine vile vile umepata sola na pesa imeshafika RUWASA. Na mimi nashukuru sana UNICEF kwa niaba ya serikali kwa kutupa ushirikiano mkubwa katika kutatua tatizo la maji kwa wananchi wetu. Kwa ule mradi wa kwanza tuliopitia ule bado hauna sola, lakini serikali tutatoa pesa milioni kama 120 tuhakikishe kwamba na pale tunamaliza tatizo kwa 100%. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna maeneo ambayo bado wananchi hawatopata maji, lazima kunatakiwa extension. Naomba niwahakikishie tu hatuwezi kujenga mradi wote tukashindwa maeneo madogo kama hayo, hiyo haiwezekani. Lazima kila eneo tutahakikisha kwamba tunapeleka huduma ya maji safi na salama. Lakini mwisho, kama tunavyojua, upatikanaji wa maji wa mji wa Kakonko uko asilimia chini sana. Tayari tumechukua miradi 9 ambayo tunajenga kwa force account na tumeshaleta milioni 800 hapa, na wataalamu sasa hivi wanachambua kujua mabomba ya kiasi gani, yenye urefu gani na ya pressure aina gani, pamoja na matenki ambayo matenki kama 6 yatajengwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa huu. Miradi 9 hii, na kati ya mradi mmoja uko hapa Kakonko, miwili Kakonko, lakini wa pale mjini nataka kutoa maelekezo kwamba tukitengeneza miradi tuone mbali. Tusitekeleze miradi baada ya mwaka mmoja tunaanza tena kutengeneza network. Hapana. Naomba muende mupitie vizuri, muhakikishe kila eneo la pale mjini linapata huduma maji. Sababu itakuwa kichekesho leo tumetekeleza mradi, baada ya mwaka mmoja viongozi wanapita pale wanasema hakuna maji, au napita mimi wananchi wanalalamika hakuna maji. Sio sahihi. Tukifanya mambo haya tunafanya kwa ukamilifu, hakikisha kwamba kila mwananchi anapata huduma ya maji safi na salama.
Mimi kwa jina langu naitwa Laulian Emmanuel Bihendo na ni mwenyekiti wa kijiji hiki. Nimechaguliwa kwenye uchaguzi ambao umepita hivi karibuni. Kwa kifupi tunategemea kwamba huu mradi utakapokamilika utatusaidia sana, kwa sababu maeneo mengi maji yako mbali, kina mama wanahangaika, wanatumia muda mwingi sana kwenda kuchota, na hasa inapofika kiangazi vyanzo vingi vya maji, yale maji yanakauka kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni shida sana kupata yale maji. Kwa huu mradi nahisi kwamba ukikamilika tunaweza tukapata faida kubwa sana, na hasa maji tukua tunachota maeneo ambayo itakuwa ni ya karibu sana. Kwa kifupi, kwa hilo kwa kweli hata sisi kidogo tunashindwa kuelewa kwamba kitu gani kinaendelea, kwa sababu huu mradi ni muda mrefu sana umeanzishwa. Sina kumbukumbu nzuri, lakini tangu kama mwaka 2012 tulianza jitihada kuchangia michango midogo midogo kama kukusanya nguvu ya wananchi, lakini mpaka sasa hivi karibu tunaingia mwaka 2020 sasa, huu mradi kwa bado haujakamilika. Kwa hiyo ushauri unaotoa, inaomba serikali itusaidie ili kwamba huu mradi uweze kukamilika na hatimaye tuweze kupata huduma ya maji kama sehemu zingine ndani ya nchi ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Engineer Brighton Benjamin, Manager RUWASA Kakonko. Kwa miradi hii mitatu yote tunatarajia wananchi wapatao 24,750, takriban 24,750 watapata maji, watanufaika na huu mradi. Vivyo hivyo tunatarajia baadhi vijiji vitakavyopata huduma ya maji ni jumla ya vijiji vitano.
Ikiwepo Mwange, Mwange Juu, Kiduduye ambayo ina vijiji vitongoji vitatu. Jumla ukienda na Nyagwijima ina vijiji viwili. Kwa hiyo tunatarajia jumla ya vijiji vitano vitapata huduma ya maji, na tutaendelea kuboresha kwa baadhi ya vijiji ambavyo vipo karibu na huduma ya maji itakapokuwa imefikia. Thamani yake kwa awamu ya kwanza iligharimu bilioni 1 na milioni 800, milioni 700. Kwa awamu hii itakuwa ni milioni 325. Na tunatarajia ifikapo mwisho wa mwezi Disemba wananchi wote watakuwa wanapata huduma ya maji.
Kukamilika kwa miradi hii ni vijiji vingapi ambavyo vitakuwa vimenufaika? Yaani katika wilaya nzima inabaki vijiji vingapi au ni asilimia ngapi ambao mtakuwa mmefikia utoaji wa maji?
Tunatarajia kwa asilimia tutakuwa tumepanda kwa asilimia ambao kwa sasa hivi tuko 53 kiwilaya. Tunatarajia tutafika kwenye asilimia ifikapo Juni 2020 tutakuwa tumefika asilimia 75 kwa wilaya nzima. Lakini kwa hivi vijiji, kila kijiji tutakuwa tumefikia asilimia 82.5.